Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa ITV, karibu kwenye Bundesliga na DW ya kwanza kabisa kwa mwaka huu, ilikuwa ni baada ya juma la kwanza la kurejea Bundesliga, ligi kuu soka nchini Ujerumani. Mimi naitwa Sebastian Koloa kukualika, na kutoka kule Ujerumani DW tutakuwa naye Josephat Charo. Leo tunayo mengi ya kuzungumza na Josephat, na la kwanza kabisa ni kwamba Ijumaa Bayern Munich, mabingwa watetezi, ndio walifungua pazia la juma hili la Bundesliga kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Hoffenheim. Bana, vipi, naona wameamua kweli kweli Bayern kwanza vizuri kabisa Josephat.
Asante sana, asante sana Sebastian Koloa na heri ya mwaka mpya kwako. Bayern waliteremka dimbani na mfumo wa 4-2-3-1. Kocha wao Thomas Tuchel akimtumia Harry Kane kama mshambuliaji pekee mbele, akisaidiwa na viungo wa kati Leroy Sane, Jamal Musiala Maestro na Thomas Muller. Na upande wa safu ya ulinzi, beki wa kushoto Alphonso Davies alisimama katika nafasi yake kama kawaida, na kulia Konrad Laimer na mabeki wa kati Dayot Upamecano na Matthijs de Ligt. Viungo wa kabaji wakisimama Joshua Kimmich na Rafael Guerreiro ambaye huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Borussia Dortmund. Hoffenheim wao walitumia mfumo wa mabeki watatu na kiungo mkabaji mmoja na viungo wanne, na mbele kabisa wakitumia washambuliaji wawili. Sasa ni Bayern kupitia Jamal Musiala ambao walitangulia kucheka na wavu dakika ya 18 na kufikia mapumziko ikawa ni bao 1-0. Hoffenheim walipata shida sana, wakalazimika kujilinda sana wakitegemea kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini mbinu yao hii haikuweza kufanikiwa. Na kipindi cha pili hali iliendelea hivyo mpaka dakika ya 70 ambapo Jamal Musiala tena aliifungia Bayern bao la pili, na dakika ya 74 kwa upande wa Hoffenheim Grischa Prömel akamfanyia madhambi ni mchezaji huyu Mathys Tel akamkanyaga mguuni na akaonyeshwa kadi nyekundu na akatolewa nje ya uwanja, hatua ambayo iliubadili mchezo kabisa na kuifanya Hoffenheim kukabiliwa na shinikizo kubwa kwa dakika 15 ambazo zilikuwa zimesalia za mchezo. Na dakika ya 90 Harry Kane aliongeza bao la tatu kwa Bayern na kukamilisha udhia Sebastian.
Well, hayo ni mambo ya Bayern Munich, wako vizuri kweli kweli. Lakini Dortmund nao wameendelea kuonyesha hasira yao. Josephat, upande wa Dortmund kurejea kwa Jadon Sancho kumewasaidia kwenye chachu ya ushindi au ilikuwa lazima tuwashinde?
Jadon Sancho alianza akitokea mbao ndefu akiingia uwanjani dakika ya 55 akichukua nafasi ya Bynoe Gittens, na aliingia pamoja na Marco Reus ambaye alichukua nafasi ya Julian Brandt ambaye huyu ndiye ambaye alikuwa ametanguliza kufunga bao kwa upande wa Borussia Dortmund. Jadon Sancho alikuwa na dakika kiasi 35 kuonyesha uwezo wake uwanjani, na Dortmund niseme walikuwa tayari wanaongoza bao moja hilo ambalo lilitoa kambani na Julian Brandt dakika ya 24 ya kipindi cha kwanza, na mchezo ulibadilika kabisa, na baada ya dakika kiasi 22 pasi nzuri kabisa maridadi kutoka kwa Sancho ilimsaidia Marco Reus kutia kambani bao la pili la Dortmund dakika ya 77, na ni dakika ya 81 ambapo kocha Edin Terzic aliamua kumtoa nje Niklas Füllkrug ambaye huyo alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa kati na akamuingiza Youssoufa Moukoko ambaye alifunga bao la tatu la Dortmund dakika ya 90 ya mchezo na kukamilisha kazi kwa upande wa Borussia Dortmund. Kwa hiyo ni ushindi muhimu sana ambao ulitokea wakati wa ujio wa Sancho, siku yake ya kwanza kabisa ya kurejea katika Bundesliga baada ya kutoka huko Manchester United, Premier League huko England na kurejea katika Bundesliga safu hii ya pili au niseme duru hii ya pili ya msimu huu wa 61 wa Bundesliga, Sebastian.
Haya, hao hizo ni timu kubwa kwa kweli. Lakini Union Berlin msimu uliopita walionyesha uwezo. Baadaye msimu huu mambo yamekuwa mabaya mpaka wakafukuza kocha wao na wametoka tena sare. Je, hii sare ina msaada kwao au ndio wanazidi kuzama?
Freiburg na Union Berlin walitoka sare tasa, na niseme haya ni matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wa Union Berlin ambao mpaka hivi sasa wamesimama katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 14 tu, na wanafuatiwa na Mainz katika nafasi ya 16 wakiwa na alama 11, na hii ikiwa ni Ni tofauti ya alama 3 tu kati yao na nafasi hii ambayo timu hulazimika kucheza mechi za mchujo kuamua kama inaendelea kucheza katika ligi kuu ya Bundesliga ama inashuka daraja la pili. Sasa sare hii haikuwasaidia Union Berlin katika azma yao ya kujiimarisha na kuondoka katika eneo lile la hatari ya kushuka daraja, na ushindi ulikuwa ni muhimu sana kwao waupate, lakini ndio hivyo ikashindikana. Na hata hivyo niseme afadhali hiyo sare haijambo. Sare hii ambayo wameipata haijambo sana kuliko kama wangepoteza mechi yao dhidi ya Freiburg ugenini huko Europa Park. Nadhani kama wangepoteza wangeendelea kutumbukia katika hali ngumu zaidi, Sebastian.
Vinara wa sasa wa Bundesliga ni Bayer Leverkusen na wanaendelea na ushindi, wanaendelea pale pale walipoishia mwaka jana, na sasa wameshinda bao 1-0 dhidi ya Augsburg. Vipi, tuwape kombe lao kabisa au bado kidogo tusubirie?
Mechi kati ya Bayer Leverkusen na Augsburg ilimalizikia sare ya bao 1-0, bao ambalo lilitiwa kimiani na Exequiel Palacios, raia wa Argentina, dakika ya 94. Ni dakika ya 4 kabisa muda wa mazdadi ambapo Palacios alifunga hili bao kwa ufundi kabisa, na walipata tabu sana Bayer Leverkusen dhidi ya Augsburg. Augsburg walikuwa wamejipanga vizuri na walijilinda sana katika kipindi chote cha dakika 90, na mechi ilionekana kumalizika sare ya 0-0 mpaka wakati huu ambapo Palacios alifunga hilo bao. Niseme Leverkusen ilionekana kidogo kupata shida, ikikosa huduma muhimu za wachezaji wake muhimu ambao baadhi yao wameelekea katika mashindano ya Kombe la Mataifa Africa kule nchini Ivory Coast, mashindano ambayo yalianza Jumamosi iliyopita na yamekuwa akiendelea huko. Na Leverkusen pia vile vile inakosa huduma za mshambuliaji wake matata sana Boniface, ambaye huyu ni raia wa Nigeria ambaye alitarajiwa pia kwenda kuichezea timu yake ya taifa ya Nigeria katika mashindano ya AFCON, lakini amepata jeraha na hivi sasa inaripotiwa kwamba huenda akakosa mechi kiasi kwa mwezi mmoja hivi, wakati mashindano haya ya AFCON, na hata pengine atakapokamilika huenda pengine Victor Boniface akawa hatacheza kwa klabu yake ya Bayer Leverkusen. Lakini tumeona pia vile vile kocha Xabi Alonso akimtumia Robert Andrich ambaye huyu anacheza kama kiungo wa kati, akimchezesha kama beki wa kati, na pia vile vile Stanisic akicheza kama beki wa kulia, nafasi ambayo huwa inachezwa na Odilon Kossounou raia wa Ivory Coast, na kushoto huku akimtumia beki mwingine kabisa mbali na Edmond Tapsoba ambaye huyu ni Mbukinabe, naye pia akiwa katika safari ya huko AFCON. Sebastian.
Msimu wa baridi wa dirisha la usajili, yani dirisha dogo, unaendelea duniani kote na Ujerumani pia. Kuna tetesi zozote ambazo zimeanza kutikisa huko, ikiwemo hiyo ya Jadon Sancho kurejea? Na je, ni timu gani zimeathirika zaidi na mashindano haya ya mabara yanayoendelea, yani Afrika pamoja na Asia?
Tetesi za usajili ni ujio wa Eric Dier kujiunga na Bayern Munich kutokea klabu ya Tottenham Hotspur huko ligi ya Premier England. Ni beki ambaye ni mrefu, ana mita 1 na sentimita 88, na huyu anatarajiwa kuimarisha kikosi cha Bayern Munich katika safu ya ulinzi kwa sababu yeye ni beki ambaye anacheza kwa uzuri, na sana sana naona nafasi yake itakuwa ni upande wa kulia ambako hivi sasa anacheza Konrad Laimer. Ni nafasi ambayo kidogo kwa siku chache zilizopita nimeona ni kama hakuna uimara sana kwa upande wa Bayern Munich. Nafasi hii imewahi kuchezwa hapo zamani na Benjamin Pavard, raia wa Ufaransa huyu ambaye sasa hivi ametimkia klabu ya Inter Milan huko Serie A, ligi ya Scudetto nchini Italia, na ni nafasi ambayo pia vile vile tumeshuhudia ikichezwa na Joshua Kimmich, ingawa yeye mwenyewe sasa hivi anacheza kama kiungo wa mkabaji, na pia vile vile huyo Benjamin Pavard hakuwa anaipendelea sana nafasi hii mwenyewe akitaka kucheza kama beki wa kati, lakini kulikuwa hakuna nafasi kwa sababu Dayot Upamecano yuko imara kabisa, na pia wakati huo Lucas Hernandez alikuwa yuko sawa na Matthijs de Ligt pia walikuwa wako sawa. Kwa hiyo nadhani kuja kwake kutaimarisha kikosi kwa upande wa safu ya ulinzi, na nadhani ataweza kutoa mchango muhimu sana kwa klabu ya Bayern Munich, hasa wanapoendelea na jitihada zao za kuweza kulilinda taji hili ambalo wanalitetea la msimu huu wa 61 na wanalifukuza kwa mara ya 12.
Ama kwa upande wa timu ambazo zinaathirika kutokana na mashindano ya AFCON, nadhani Bayer Leverkusen ndio klabu ambayo inakosa huduma za wachezaji wake kadhaa ambao walikwenda kuchezea timu zao za taifa katika mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON yaliyoanza Jumamosi nchini Ivory Coast kama nilivyotaja. Yupo Francis Onyeka, huyu ni raia wa Nigeria na Ujerumani, amekwenda Ivory Coast kuiwakilisha Nigeria, na siku ya Jumapili alicheza dhidi ya Guinea Ikweta akicheza kama kiungo mkabaji. Yupo vile vile Nathan Tella, huyu pia anachezea klabu ya Bayer Leverkusen, pia ni sehemu ya kikosi cha Nigeria. Wachezaji wengine ambao wanakosekana Leverkusen wakati wa AFCON ni beki wa kulia Odilon Kossounou kama nilivyotaja wa Ivory Coast na Edmond Tapsoba, raia wa Burkinabe huyu Burkina Faso, na Amin Adli wa Morocco. Na kwa upande wa kombe la Asia, Ko Itakura beki wa Borussia Mönchengladbach amekwenda huko kuiwakilisha timu yake, na Hiroki Ito beki wa Stuttgart na Ritsu Doan winga wa kulia wa Freiburg pia na Takuma Asano mshambuliaji wa Bochum, wote wanakosekana wakienda kuwakilisha timu zao za taifa katika kombe la mataifa ya Asia. Sebastian.
Kweli wachezaji wa Kiafrika ni muhimu sana, lakini pia tetesi za usajili zinaendelea kufanya joto liendelee kuongezeka japo ni msimu wa baridi. Juma linalofuata la Bundesliga tutegemee michezo gani mikali na lipi zaidi la kutegemea?
Aha. Mechi za mzunguko wa 18 zinarejea siku ya Ijumaa usiku wakati Mainz itakapoialika Union Berlin nyumbani. Na siku ya Jumamosi kutakuwa na kipute kikali kati ya Freiburg na Hoffenheim. Freiburg wametoka sare na Union Berlin na Hoffenheim imekandikwa na Bayern Munich 3-0. Kwa hiyo timu zote zitakuwa zinajitahidi hapa kuweza kuondoka na alama tatu. Cologne wataialika Borussia Dortmund. Hii itakuwa ni dabi ya mto Rhine, ni pambano kali kweli kweli, Cologne ikiwa hali taabani kabisa, maeneo ya chini ya jedwali, na Borussia Dortmund nao wakiwa katika nafasi ya tano hivi sasa wanajaribu kufanya jitihada za kuingia katika timu zile nne bora ambazo zinafuzu moja kwa moja kwa kombe la mabingwa barani Ulaya Champions, na tutasubiri tuone basi mambo yatakavyokuwa siku hiyo, lakini bila shaka ni mechi ambayo itafuatiliwa kwa karibu sana na mashabiki wa soka. Bochum watakuwa na miadi nyumbani na VfB Stuttgart na Heidenheim wataialika Wolfsburg, Darmstadt wataialika Frankfurt na Leipzig watacheza na Bayer Leverkusen nyumbani RB kule Red Bull Arena mjini Leipzig. Na ikumbukwe kwamba Leipzig wamepoteza mechi yao na Frankfurt, kwa hiyo watakuwa na hasira na kutaka kujifuta kimasomaso nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen. Lakini Leverkusen ukumbuke, wao ndio ambao wako kileleni mwa ligi na hawatakubali kabisa kuweza kupoteza mechi hii kwa sababu wanahitaji ushindi. Ukumbuke Bayern wana mechi moja mkononi, kwa hiyo hawatataka kabisa kupoteza mechi hii. Na Jumapili Bayern watakuwa wanaialika Werder Bremen nyumbani, na hili litakuwa ni pambano muhimu kwao, lazima washinde ili kuweza kupunguza mwanya wao na Leverkusen. Na hii kwao itakuwa ni mechi ya 17 kwa sababu wao bado wana mechi moja mkononi. Kwa hiyo watahitaji kushinda ili kupunguza mwanya, na wakitoka sare ama kupoteza, basi mwanya utakuwa unazidi kutanuka kati yao na Bayer Leverkusen. Na mechi ya mwisho kabisa katika ratiba ya weekend hii itakuwa ni kati ya Borussia Mönchengladbach na Augsburg. Gladbach wakiwa na kibarua kipevu kabisa dhidi ya Augsburg ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana dhidi ya Bayer Leverkusen weekend iliyopita. Sebastian.
Kwa kweli ni juma la kusubiriwa sana. Asante sana Josephat Charo kwa uchambuzi yakinifu kabisa kabisa. Tunaamini yote haya tunaweza kuyasubiri.
Asante sana, asante sana Sebastian, na kutakia kila la heri na asante sana kwa kunishirikisha.
Na hapo mtazamaji, tunafikia mwisho wa kipindi cha Bundesliga na DW. Kwa niaba ya wote waliohusika kuandaa kipindi hiki, mimi naitwa Sebastian Kolowa. Tafadhali endelea kutazama Superbrand ITV.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.